Semaji, nikuulize kitu ambacho huenda hakijatokea kwenye mchezo wa leo, lakini kina trend huko mitandaoni.
Umekitoa wapi kama hakijatokea leo?
Nimekitoa mitandaoni.
Okay.
Inasemekana mchezaji wenu Bernard Morrison anakwenda upande wa pili kule ambapo alikuwepo kabla ya kuja Simba. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako kama ofisa habari, msemaji wasemewa na Simba kuhusu hili. Umecheka? Watu wanataka kutangaza koti jeupe huko.
Wanamtaka.
Kwamba taarifa kwamba tayari anasaini kule upande wa pili kutokana na kandarasi yake huku imeisha,
Eh. Eh. Tusubiri picha yani kwenye koti jeupe.
Wanafikiri atafikisha robo finali.
na hivi karibuni walisema anajua kucheza lakini haumtumii vizuri,
Tukitaka tunaweza tukawapa kwa mkopo Bernard Morrison na mchezaji mwingine yoyote anayemtaka Simba tunaweza tukawapa, alafu tuone watafika wapi.
kwamba hawezi fika pamoja na Morrison.
Hata tuwabadilishie jina tuwaite wao ndio Simba, alafu tuwaeke wao madarakani, hawawezi kuifikisha Simba hata hatua ya makundi.
Semaji, lakini unazungumziaje hii habari? Ikoje? Tueleze ikoje? Ni ya ukweli?
Kwanza sisi tunafurahi, lazima tuweke wazi hilo. Tunafurahi kuona mchezaji wetu anahusishwa ama anahusishwa na timu nyingine, tunajisikia faraja. Maana yake ni kwamba tunajiridhisha kwamba huyo ni mchezaji mzuri. Tanzania kuna wachezaji zaidi ya 1000. Kwa nini wasihusishwe hao wengine, ahusishwe Bernard Morrison peke yake? Tafsiri yake ni kwamba ni mzuri na wangetamani kuwa naye, na ndio maana walikuwa wanalialia kasi. Nakumbuka kesi ile akabwaga vibaya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi hatuhofii hata kidogo. Kwanza tunajivunia, sio huyo tu Bernard, wachezaji wengi wanahusishwa na vilabu vikubwa Afrika, achilia mbali hicho kikundi cha kufa na kuzikana. Timu nyingi Afrika hapa zinawatamani wachezaji wetu. Pape Sakho anazungumzwa na kila klabu Afrika hii, Joash Onyango. Yani niseme tu kwamba sisi tunafarijika ya kwamba tumefanya scout tukawaleta wachezaji ambao wanauzika. Wao wana wachezaji na wamewapelekea mpaka wanaongoza ligi. Mbona sisi hatumtamani hata mmoja? Ni kwa sababu hawana quality ya kuichezea Simba Sports Club, lakini sisi wachezaji wetu wana quality ya kuchezea timu yao, na ndio maana hawalali, ndio maana wanakesha kuwazungumzia. Na sisi tuambie tu hatuna wasiwasi hata kidogo. Hata wakitaka tuwape kwa mkopo, we are ready, lakini nawaambia tu kwamba hakuna kitakachowasaidia.